Wana claim ile room number 16.
Nini imefanyika?
Nimepigiwa simu ati kuna msichana amekufia huko ndani, wamefunga wanaficha. Okay, mi naitwa Amy, nafanya na Smart Ladies Organization. Tumepigiwa simu na msichana mmoja mwenye anakuaga hapa.
Hapa ni wapi tuko?
Hapa ni UMOJA Lodge. Wana claim room number 16 ni kama kuna msichana amekufia ndani na wamefunga. So wamekataa kufungua wenye wanafanya hapa.
Nani wamekataa kufungua?
So nimeongea na mfanyikazi mmoja mwenye anafanya hapa, nikamuuliza ni kweli vile hawa wasichana wana claim kuna msichana amekufia hapa ndani? Yeye akanijibu ati bado hajakufa. So namuuliza kama bado hajakufa, mbona wamefunga mlango? Kaniambia wadosi wake wameenda polisi, wakuja na mapolisi.
So ni nani anashukiwa yuko huko ndani
Ni msichana mmoja hapa mwenye huwa anategea hapa hivi Umoja ndo anashuku ako huko ndani, amekufia huko ndani.
kuanzia what time hajaonekana?
Sijajua ni kuanzia what time, but mmoja wao tu amenipigia simu akasema ni kama hii area hawa watu wafanyikazi wa hapa wanaficha. Wamefunga mlango wanaficha, story kama hiyo hakuna. But kuna mmoja wao amewapea fununu akamwambia room number 16 kuna msichana amekufia huko ndani na watu wa UMOJA Lodge wanajaribu kuficha.
So na wewe kama mmoja wa Smart Ladies, hii mambo imekuwa ikitendeka mara kwa mara hapa hivi.
Kwanza hiyo UMOJA Lodge iko na scandals mingi sana. Hiyo UMOJA Lodge iko na scandal mingi sana. Unakumbuka recently kuna majambazi wenye waliua askari mmoja alikufa hapa Nakuru. Mmoja wao majambazi pia alishikiwa hapa hapa. Mara nasikia bunduki ilipatikana hapa hapa. Hiyo UMOJA Lodge inaficha wakora, ina mambo mingi huwa inafanyika hapa na inafichwa. That's why hata kama tungepata hii alert hatungejua. So ukweli tunangoja polisi wafike kwa scene, wafungue hiyo room, tujue kama ni ukweli ama ni uongo.
Na nyinyi kama Smart Ladies huwa mna protect aje our sex workers?
Kwa tunawa protect kwa sababu tunataka wajue haki zao, na in case wamekuwa violated wawe wanaripoti, na tunawasaidia channels za kupata justice, na pia wao wasidhulumu customers ama kudhulumu mwenzake. Justice for all. Yeah.
Sister, unaweza tueleza nini inafanyika na tuko wapi?
Si tumepigiwa simu kwa majina naitwa Nancy Akinyi. Tumepigiwa simu kutoka kwa ofisi na tukaambiwa kuna msichana amekufia hapa Umoja.
Kwa ofisi gani?
Kwa ofisi ya Smart Lady. Sasa tukakuja hapa tukawaambia tumesikia msichana amekufia hapa ndani na amefungiwa room number 16. Tumewaambia watufungulie hiyo mlango, wamekataa kutufungulia. Sisi tunaomba tu kama hakuna mtu mwenye amekufia huko ndani watufungulie tuhakikishe tujue kama ni ukweli ama ni uongo. Wametutoroka wote, kila mtu amekimbia.
So hii ni jambo ambayo inatendeka kila mara kwa mara.
Hiyo ni jambo ambayo inatendeka na watu wa marooms ndio wanachangia wasichana kukufia kwa rooms, kwa sababu wakikufia wanaficha. Wangetuambia tukuje tuwajue ni nani hao wanachangia hao wanaume waue wasichana kwa rooms, na hiyo hatujapenda. Yeah.
Na je, hapa hivi nyinyi kama Smart Ladies huwa mnashikiliaje hawa sex workers?
Tunawashikilia. Unajua tukisikia kitu kama hiyo, hata kama wangetuambia mapema tukute kama hajakufa tungemchukua tumpeleke hospitali. Sisi tunawasaidiaga hata kama ni mlevi tuna make sure amefika kwake. Lakini hawa watu wa rooms wanachangia, mtu analemewa kwa room na watu waambii.
Na kwa sasa mmechukua hatua gani?
Kwa sasa tumepigia polisi tukuje nao at least watusaidie vile tunaweza vunja hiyo mlango. Yeah.
Nimekuja wakanifukuza, nimekuja nikiwa wa kwanza wakanifukuza. Mimi nimefika hapa. Mi ni sex worker, sex worker Nakuru. Mi nimejulishwa na mwanamke mmoja, tukateremka na mwenzangu, kuteremka na mwenzangu. Nimefika nimepata watu pale kwa mlango ya room. Kwa mlango ya room wamenifukuza kama umbwa. Nikaona wacha nipigie mwenye amesimamia hii na ama hawa wanawake wa Nakuru wametuzoea, tunataka haki yetu.
Hii ni jambo imefanyika mara ya kwanza ama imekuwa namna gani?
Wamezoea kutuua, lakini wamekaa bila kutuua, lakini tena wameanza.
Naitwa Elizabeth Njeli. Asubuhi nikiwa harakati zangu za kawaida, tumesikia ripoti kwamba kuna sex worker ameuliwa kwa room. Sasa hata kwa saa hii hatujajua ni nani, hatujafunguliwa, hatujamuona. Sasa tuko hapa tunagojea mlango ifunguliwe ndio tuconfirm ni nani.
Hapa ni wapi tuko na ni hatua gani imeweza kuchukuliwa so far?
Hapa ni Nakuru, rooms zinaitwa Umoja.
Yeah.
Umoja wa
Umoja Lodge. Yes. Yeah.
Watoe mwili huku. Kwani kuna kitu? Walitoa mwili wakapeleka wapi? Hizi rooms watufungulie.
Wameficha wapi mwili?
Ah, hizi room tufungulie.
One time siku zote.
Hakuna mtu hapo ndani. Hizi room tufungulie zote. Hizi room zifunguliwe zote. Mnaficha mwili. Mnaficha mwili. Mnaficha mwili. Mnaficha mwili. Tunataka mwili. Mnaficha mwili. Tunataka mwili. Mnaficha mwili. Tunataka mwili. Mnaficha mwili. Tunataka mwili. Mnaficha mwili. Hizi room zifunguliwe, tunataka mwili. Mnaficha mwili. Mmeficha mwili, tunataka mwili.
Tulieni, tulieni, nimeambiwa room yenye haiko, lakini sitaki kuambia wataleta nyoka mahali.
Patikana. Na makugani maheni. Wanasema ni wako si ndio huyo. Ndio huyo.
Watu wametoka saa hii. Na huyo kwa kitanda.
Wametuambia saa hii hapo nje. Na huyu jamaa mwenye ako na bunduki amekuja akasema namba 6.
Ai, ati amelala, amelala mtu gani amelala hivyo? Hiyo muda yote. Nini?
Kunanuka kabisa.
Kwani alikufa kitambo?
Tujui labda watuambie.
Eh?
Sasa tujui madaktari ndo watatuambia masaa yenye alikufa.
Ama ananuka, hajakufa leo? Amekufa hajakufa.
Amekufa leo.
Dakika moja tu tushoot tuachie. Wacha tushoot alafu tunatingiza. Wacha tushoot alafu tuachie. Oya. Ah, wewe, simwache tushoot alafu tuachie. Simwache tushoot tuachie alafu tuachie.
Yeah. Guy.
Amemnyonga na nini? Amemuua na nini? Majamaa, simwache tushoot 2 minutes tuachie. Tuachie. Reka tushoot tuhore. Reka tushoot tuhore. Wacheni tushoot 2 minutes tuachie.
Why? Toto no. Guy, uniangalia tu ni nani?
Okay, wacha ni shoot nikuachie.
Niangalie tu.
Hakuna picha utapata.
Tahutia mwere hatusikia na kuza kuze mwili hapa.
Amejulikana.
Unafaa uache kitambulisho yako na kitambulisho ya huyo mgeni wao mko na yeye, si ndio? Mbona huyu amelala hapo na hakuna story yote inaendelea? Si poa. Mwenye hapa anafaa chunguze, mwenye hapa
Aseme ukweli.
Aseme ukweli kwa kisheria, ukweli.
Ukweli. Na kwa nini hakuna CCTV hapa?
Aweke CCTV. Huwezi weka rooms kama hizi alafu mtu anauliwa, mwenye kumuua ametoka.
Hivyo hivyo.
Yeye ametoka, aulize swali.
Si leo ama si jana.
Kuna nyumba ambao ukiingia unaulizago waje mko na nani? Iko wapi kitambulisho yake? Iko wapi nini namba yake ya simu, si ndio?
Ukitoka wewe lazima uulizwe ulikuwa na nani? Mbona huyu mwenye kutoka kwa hiyo chumba hakuulizwa?
Tueleze tuko wapi?
Eh?
Hapa tuko wapi?
Hapa tuko kanini ya nyuma hata eh?
Umoja Lodging.
Hapa ni Umoja Lodging.
Umoja Lodging katikati ya tao.
Unaweza kudhibitisha kwamba kuna mwili ambayo iko hapa ndani?
Iko mwili hapo ndani imelala hapo, lakini ona wenzake wanalia.
Iko mwili.
Mwenye aliingia na yeye hakuacha hata kitambulisho atafutwe. Mwenye aliingia na yeye kitambulisho hakuacha.
Alafu wanasema walisema room iko, walisema mwili iko room 16. Kwa nini saa hizi room imepatikana huku? Hii ni room 6. Kwa nini mwili imepatikana room 6 na walisema mwili iko room 16? Watu waambie ukweli, si tunataka ukweli. Nimeona mwili iko pale kwa room imelala hapo hivyo. Na huyo mtu ni kama aliuawa jana usiku ama juzi juu ananuka.
Kwa majina naitwa Eminekesa, nafanya na Smart Ladies. Kufikia saa hizi ripoti ambayo tulipata ni ukweli, tumeconfirm room number 6 sio ile 16. Kuna msichana amekufia huko ndani. Cause of death hatujajua ni nini ama ni gani, but tumeconfirm huyo msichana anaitwa, wenzake wanamuitaga nickname anaitwa Zuchu, na ni msichana mwenye anajulikana, ni sex worker hapa town. Zuchu ana range between 25 to 27 hapo.
Kufikia hapa, what next?
Kufikia hapa, the next step nangoja polisi wakuje. Tumeita polisi like 3 hours ago, mpaka saa hii sasa hivi hakuna polisi wamefika. Hao ndo watatuguide on what to do. Yeah.
Na hapa pengine sijui kama wewe katika na zile maybe vile umeangalia, kuna anything ambayo inaweza portray nani alifanya, ama for example nikwambie kuna yule ambaye anatuambia kabla mtu ajaingia kwa room huwa anaacha ID, anaacha namba ya simu. Je, umeweza kufuatilia mambo kama hayo?
Protocol inafaa ikue kama kuna mtu alikuja akakomboa room, kama niyo mwanaume lazima awe ameandikisha jina zake na pia amepeana namba yake ya kitambulisho. So tunangoja watu wa reception ama wenye wanafanya hapa watuambie nani alibook hiyo room number 6.
Kama kuna mtu ambaye alibook, inamaanisha kwamba huwa wana book the whole night ama maybe kwa muda chache ama huwa kunaenda namna gani?
So sijajua kama huyu alikuwa amebook the whole night ama alikuwa amebook kwa masaa. Sio ripoti yote tunafaa tupewe na mfanyikazi wa hapa hivi mwenye alibook hiyo client kwa hiyo room.
Na itaweza kuonyesha nani alikuwa na huyu msichana mara ya mwisho?
Hatujapata ripoti yote, tujaambiwa na any staff.
Akifuatilia inaweza onyesha.
All I know, akifuatilia kulingana na mpaka namba ya kitambulisho itafuatilia, itaonekana mwenye alikuwa kwa hiyo room ama mwenye alikuwa hiyo room. So hapa tumeuliza hata hakuna CCTV.
Yaani kwa mfano namaanisha kwamba pale kuna msichana ambaye amepoteza maisha yake. Je, huyu msichana tuseme ni sex worker. Anapoingia kwa room, huwa pia yeye anajiandikisha na yule customer wake ama huwa kunaenda namna gani?
Hapana, yeye hajiandikishi. Mwenye kujiandikisha ni ule mwenye jina yake, mteja mwenye amebook hiyo room. For example, kama ni mimi nimekuja kubook room, mimi ndio nitajiandikisha. Lakini sasa kama ni mteja mwenye amebook hiyo room, mtu yote mwenye anabook room ndiye anajiandikisha kwa majina zake. Na hiyo ndio inafaa ikuwe hivyo. So tunangoja tuambiwe ni nani alijiandikisha kwa hiyo room, nani alibook hiyo room, na watuambie mwenye alibook hiyo room alitoka saa ngapi, kwa sababu hao wako na information, watupe tu information. Yeah. Asante.